Habari Afrika, habari Tanzania. Hii ni TanAfrica TV inayokuungurumishia makala haya kutokea jijini London nchini Uingereza, ikiwa ni tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2024. TanAfrica inapata wasaa wa kutembelea ubalozi wa Tanzania ulioko kule nchini Uingereza. Lengo la TanAfrica TV kufika hapa katika ubalozi huu wa Tanzania nchini Uingereza lilikuwa ni moja tu, nalo si jingine, ni kupokea taarifa na kuzisambaza kwa Watanzania wanaoishi katika eneo hili la Uingereza na vitongoji vyake. Je, ungetaka kujua ni taarifa gani hiyo? Mbele yangu ni naye mwakilishi wa balozi hapa Uingereza ambaye tayari kabisa kujitambulisha na kutueleza kinagaubaga ni nini ama taarifa gani ambayo angetaka iwafikie Watanzania wote wanaoishi hapa katika taifa hili la Uingereza. Naam, Watanzania wako tayari. Nikukaribishe ili uweze kuzungumza na Watanzania. Karibu sana.
Asante. Mimi naitwa ndugu Ali Mtanda, ni mwambata uhamiaji na mkuu wa kitengo cha huduma za kikonseli katika ubalozi wetu wa ulioko hapa London. Kama tunavyofahamu kwamba serikali ilifanya uamuzi wa kuweza kubadilisha pasipoti za zamani kuja katika pasipoti mpya za kielektroniki kama tunavyoziona hapa.
Ndio.
Kwa hiyo serikali iliweza kufanya maamuzi ya kuweza kuleta pasipoti hizi mpya na ikiashiria sasa kwamba kusitisha rasmi matumizi ya pasipoti hizi za zamani ambazo zilikuwa zinasomeka kwa mashine. Kwa hiyo kufuatia uzinduzi huo mwaka 2018, serikali iliweza kufanya utaratibu wa kuweza kufunga mifumo kwa ajili ya utoaji wa pasipoti hizi mpya. Mifumo hiyo ilifungwa nyumbani kwa maana ya Tanzania katika mikoa yote pamoja na nje ya nchi, ikihusisha balozi mbalimbali ikiwepo ubalozi wetu huu wa hapa London. Kwa hiyo niseme tu pamoja na kurahisisha utoaji wa pasipoti hizi mpya, zimekuwepo changamoto kadhaa za namna ya kuweza kuwahudumia Watanzania hawa waliopo katika eneo letu hili la uwakilishi, kwa maana ya Falme ya Uingereza na Jamhuri ya Ireland. Changamoto ambayo tumeweza kukumbana nayo ni namna ya kuweza kuwahudumia Watanzania walioko mbali na eneo letu la uwakilishi. Hapa nazungumza wale ambao wako katika majimbo ya mbali. Kama tunavyofahamu, tuna majimbo ya Uingereza, Falme ya Uingereza inajumuisha majimbo ya Scotland, Wales, Northern Ireland.
Ireland,
Kwa hiyo namna ya kuweza kuwafikia hawa Watanzania imekuwa ni changamoto, na kwa sababu moja tu kwamba mfumo huu umefungua hapa ubalozini. Kwa hiyo unamlazimu mtu yoyote ambaye aliyoko katika nje ya hapa London basi aweze kusafiri umbali mrefu na kuweza kufuata huduma hiyo hapa ubalozini. Na si hilo tu, changamoto ya nyingi, changamoto kubwa zaidi ni kuweza kuwafikia wale walioko katika nje ya Uingereza. Hapa nawazungumzia wenzetu walioko katika Jamhuri ya Ireland, hawa ambao wanalazimika kuweza kuomba visa za kuweza kufika hapa Uingereza. Kwa hiyo ili kuweza kutatua changamoto hizi sasa, idara ya uhamiaji kwa kushirikiana na ubalozi wetu wa Tanzania hapa Uingereza, tumekuja na mpango maalum ujulikanao kama Tanzania Diaspora Mobile Outreach. Programu hii ni mahususi kwa ajili ya kuweza kuwafikia hawa Watanzania walioko mbali na eneo hili na hapa Uingereza, kwa maana ya wale walioko Wales, walioko Scotland, walioko Northern Ireland na wale walioko katika Jamhuri ya Ireland, kwa maana ya kuweza sasa kuweza kuwafikishia huduma hii ya pasipoti huko huko waliko. Kwa hiyo ubalozi uweza kuandaa kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji kufanya zoezi hilo, ambapo tutakuwepo na maafisa kutoka Tanzania watakuja sasa na ile inaitwa ni mobile kit kwa ajili ya kuweza kuwafuata Watanzania hawa mahali popote pale walipo kwa ajili ya kuweza kuwafikia na kuweza kuwapa huduma hizo pale pale walipo. Kwa hiyo tumeandaa utaratibu wa matangazo tayari tumeshayasambaza katika maeneo husika, tukianza na Jamhuri ya Ireland, tayari matangazo tumeweza kupeleka ili Watanzania hawa waweze kujisajili Na kuweza kujaza fomu zao za passport na kuyaleta hapa ubalozini ili yaweze kupokelewa, yaingizwe katika mfumo huo mobile kit, na baadaye huko katika vituo itasalia kazi moja tu kwa ajili ya kuweza kwenda na kuweza kuchukua alama hizo za vidole. Hivyo hivyo kwa upande wa Northern Ireland, kituo kitakuwa pale Belfast. Kwa hiyo walioko Belfast waweze kutumia fursa hiyo, kwa sababu hii ni fursa adimu ambayo nadhani hatutaweza kuipata tena katika kipindi hiki cha karibuni. Kwa hiyo hao wote ambao hawajapata fursa ya kufika hapa London kwa ajili ya kuweza kubadilisha pasipoti zao, basi huu ni muda wao mwafaka wa kufika katika vituo hivyo na kuweza kujisajili, kuomba maombi hayo kwa wakati na kuyaleta hapo ubalozini. Vile vile kwa upande wa Wales, kituo kitakuwepo Cardiff. Kwa hiyo walioko Cardiff wanaweza vile vile kuweza kufuatilia taarifa hizo hapo. Tuna kituo kingine cha Manchester, kwa hiyo walioko eneo hilo la jiji la Manchester nao vile vile huduma hii itawafikia. Nikiondoa tukiachana na hapo, kuna wale ambapo walioko kwa upande wa Scotland, kituo kitakuwepo Edinburgh. Kwa hiyo tuna vituo hivyo vitano ambavyo kimsingi tayari matangazo tumeshaweza kuwasambazia kupitia kwa viongozi wa jumuiya zao ili Watanzania hawa waweze kuchangamkia fursa hiyo ya kuweza kujisajili na kuweza kupata huduma hiyo ambayo imekuwa imewasumbua kwa muda mrefu sana. Lakini niongeze tu hapo, si wale tu ambao walikosa fursa ya kuweza kufika hapa London na kuweza kuwasilisha maombi, lakini ni wakati mwafaka, kwa sababu tunafahamu kwa namna moja au nyingine wako Watanzania ambao wana changamoto. Kuna wazee ambao kwa namna moja au nyingine wako kutokana na umri wao wasingeweza kufika hapa ubalozini. Kuna watu wenye mahitaji maalum, kuna walemavu, kuna wagonjwa ambao wako vitandani. Hao wote tungeweza vile vile tungesema kama watumie nafasi hiyo tupate idadi yao, tupate wako wapi, ili sasa huyo afisa ambaye atakayekuwa ametoka hapa kwa ajili ya kuweza kuwafuatilia hao huko waliko, basi tuweze kumpitisha katika maeneo hayo na kuweza kutoa huduma hizo.